Nimewahi kufundisha kuhusu maisha ya wajane au vitu vya kumsaidia mjane, na leo natamani nikusaidie pia. Yamkini leo ndio kwanza unaangalia topic hii. Hii inayofundisha leo ni part 2. Tafuta part 1, itakusaidia wewe mjane au mtu yoyote ambaye ni mjane ambaye unatamani kumsaidia, itamsaidia zaidi. Mbinu 4 za kubaki kuendelea kuwa mjane imara, au mbinu 4 za kuendelea kubaki kuwa mjane imara, part 2. Hii ni sehemu ya mwisho. Sehemu ya kwanza nilizungumza vitu vinne ambavyo vitakusaidia mjane kuendelea kubaki kuwa imara, strong widow. Na vitafute, jifunze. Na hivi ninavyomalizia hapa ni vinne vingine ambavyo pia vitakusaidia sana kubaki kuwa imara. Jambo la kwanza, tafuta watu ambao wanafanya vitu kama vya kwako unavyovifanya wewe, wana hali kama ya kwako, ungana nao. Especially zaidi watu ambao wana hali kama ya kwako, wajane wenzako. Kuna baadhi ya associations au mikusanyiko, jumuiya za wajane. Usijifungie ndani, usijifiche, usione aibu, usihuzunike miaka yote. Toka ndani, tafuta watu ambao wana hali kama ya kwako, watu ambao wamepita kwenye masononeko na mahuzuniko makubwa kama wewe, watu ambao wanaelewa kufiwa na mume, watu ambao wanaelewa kukaa na watoto waliopoteza baba yao na wanampenda na wanamjua. Kaa nao. Hao watu wanakuelewa kuliko sisi ambao hatujapitia hiyo hali. Hao watu wanakuelewa kuliko majirani zako ambao hawaelewi. Wako wajane wana vikoba, nenda kwa vile vikoba. Wako wajane wana, nimekwenda kwenye kanisa moja kuhudumu kanisa lile, nikaona kwaya moja nzuri sana ya watu wazima sana wa mama. Nikauliza hawa mama vipi? Wakaniambia hao wote wajane, wana furaha, wanamwimbia Mungu, wanamfurahia Mungu, lakini wote ni wajane, wana muda wa kuja kwenye mazoezi yao, sijui ni Jumatano, sijui ni Alhamisi, lakini wana furaha kwa sababu wanamtumikia Mungu. Wote wanashare kitu kimoja, wameondokewa na waume zao. Sasa si tu kwamba watakuwa wanafanya biashara au wanaimba au wanafanya vitu vingine kwa pamoja, lakini wanatiana moyo, lakini pia wana share experience. Kuna vitu ambavyo yamkini huvielewi, watakwambia wewe umefiwa mwaka jana, wao wamefiwa miaka 5 6 iliyopita. Wanaelewa namna ya kudili, namna gani maswali mengine wajibu watoto na vitu kama hivyo. Ungana na watu wenye hali kama ya kwako. Jambo la pili, kubali kuyapitia maumivu unayopitia na kuyamaliza. Listen to me. Kubali kuyapitia maumivu unayopitia na kuyamaliza. Accept to go through the pain and finish the pain and go over the pain. Don't just go and stop somewhere. Go over. Maliza hayo maumivu. Unafahamu, unapokuwa na jipu linauma, unakubali maumivu, lakini unapoamua kulitumbua maumivu yataongezeka kuliko lilivyokuwa linaumwa mwanzoni. Yataongezeka, lakini yataongezeka kwa sababu utayapitia makali, lakini utayavuka kwa sababu sasa umelitumbua jipu. Maumivu ya loss, ya ujane yanauma makali na ni endelevu. Tafiti zinaonyesha na uhalisi unaonyesha, lakini don't go under denial. Usiyakatae yale maumivu, pita nayo, yaruhusu yakupitie vizuri ili uyamalize, ili ukifika sehemu useme nimelia vya kutosha, sasa hivi niko vizuri. Ila ukiwa una nyakati unafika unataka kulia, unajizima mwenyewe, unaona aibu, unayakwepa yale maumivu, unakuwa na self denial zako mwenyewe, hutovuka, hutopita, ni mpaka utakapoyamaliza. Tafiti zinasema hivi za kuhusu mambo ya wajane. Kuna majarida mengi nimesoma yanazungumza kuhusu tafiti za wajane. Nasema wajane waliofanikiwa Pita maumivu yao na wakayavuka, wana uwezo wa kumudu physical pain na emotional pain, maumivu ya mwili na maumivu ya hisia kwa hali bora zaidi. Wana uwezo wa kuyamudu kuliko wanawake walio kwenye ndoa zao. Kwa nini? Kwa sababu hawa wajane kwanza wameweza kuyamudu kwa muda mrefu. Pili, waliyapitia wakati ambapo hakuna mtu mwingine wao kumtegemea. Hawakuwa na mtu mwingine wa kusema labda nitamlilia huyu, labda atanielewa. Walipita wakati wao ndio kila kitu kwenye maisha yao. By the way, tena wana watoto wanawategemea wao. Kwa hiyo walikuwa hawana msaada. Kwa hiyo wakapita kwa moyo wote na wakutaka kuvuka, na walipovuka wameweza kuyamudu na wamekuwa bora katika kumanage hisia kuliko hata wale wanawake walioko kwenye ndoa. Mbinu ya tatu, jali afya yako. Very important. Mind your health. Tafiti zinaonyesha jinsi ambavyo ni riski kubwa sana usipojali afya yako wewe mjane, alafu ukajikuta unaanza kudhoofika afya yako. Uzito wako unapungua kwa sababu ya stress, kwa sababu ya msongo, kwa sababu ya frustrations za maisha. Ni riski sana. Kwa nini? Kwa sababu wajane wengi automatically uzito wao hupungua kutokana na umri kama ni mtu mzima. Sasa ukikutana na uzito unaopungua kutokana na umri, uzito unapungua kutokana na zile kashikashi za maisha yako, na bado we mwenyewe uzito unapungua kwa kuto kujijali afya yako, riski kwako ni kubwa zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo jali afya yako. Sasa katika kujali afya kuna mambo mengi ambayo yatakusaidia kujali afya. Kwa mfano, fanya mazoezi. Yamkini ulikuwa ufanye mazoezi, mume wako alikuwa akiwepo. Fanya mazoezi kidogo, punguza cholesterol kidogo, itakusaidia kwenye kudili na stress ulizonazo. Kula vizuri, hata kama uchumi sio mkubwa sana, lakini balance kidogo diet. Make sure unakunywa maji mengi, kula mboga mboga na matunda kidogo, hayako ghali sana. Lala usingizi wa kutosha. Jijali appearance yako, tokea vizuri, vaa angalau vizuri, jipake mafuta. Usitake kila ulimwengu ujue kwamba wewe umefiwa. Hapana, sio kitu cha sifa. Usitake kila mtu akuonee huruma. Put yourself and make yourself up and be confident out there. Huh? Ujane si laana, ni kipindi cha maisha, but you can be stronger than before. Tokea vizuri, jali afya yako. Mbinu ya nne na ya mwisho, fahamu kwamba unaweza kupenda tena. Sasa hii ni sentensi ambayo wajane wengi hawataki kuisikia. Sitaki kusikia kabisa, Kristo, usiniletee mambo yako, mimi sitaki kabisa mambo, sitaki kabisa. Sasa hapo mbaya ukuta kabisa na yale mahusiano aliyokuwa nayo zamani yalikuwa mabaya, yanamuumiza. Yaani ndio kabisa hataki kusikia. Naomba nikwambie, fahamu kwamba, yani jua tu, hata kama hutaki, lakini jua kwamba you can love again. Unaweza kupenda tena. Na kama kweli unaona umri wako unakuruhusu kuwa na mtu, na mimi nakushauri, haijalishi umezeeka kiasi gani, unaweza kutafuta mtu. Unafahamu watu wengine wanafikiri kwamba eti kuwa na mtu ni kwa ajili ya sex peke yake. No. You need emotional companion. Unahitaji mtu akukwambia pole, mtu akukwambia umependeza, mtu akukwambia asante, mtu akukaa na wewe meza moja mle, mtu akukaa kitanda kimoja na wewe, mtu akikwambia umekula narudi, mtu wa kwenda kanisani na wewe. Unahitaji mtu. That's how God created us. Usilaani tu na kuogopa watu watasemaje, umri wangu huu. Wewe unaishi kwa ajili ya watu. Moyo wako unasemaje? Fahamu kwamba unaweza kupenda tena. Jamii zetu na culture zetu ndio zimeweka muda na nini na nini, lakini ni jamii tu, uhalisi uko pale pale. Fahamu kwamba unaweza kupenda tena, si dhambi. Anza kuandaa watoto wako. Uhitaji kudate watu tu, watoto wako waanze kushangaa, mama vipi, mama vipi, wakati wameshakuwa wakubwa. Just do discipline. Nenda kwa discipline, ongea nao, wafahamishe, watoto wanaelewa. Mama yetu anahitaji mtu. Washirikishe mapema. Tafuta mtu mwenye akili, mtu ambaye hatakuja kula vitu vyako na kula mali zako na kupotezea muda wako na kukufanya wewe ufe mapema. Be responsible for that. Be wise. Fahamu kwamba unaweza ukapenda tena. Hizi mbinu zitakusaidia kubaki na kuendelea kuwa mjane imara, a strong woman, strong widow katika maisha yako. Naitwa Dr. Chris Mauki.